Naam, mpenzi msikilizaji, leo nakwenda kukuelezea ni aina gani ya mwanaume ambaye Mungu anamchukia kwa tabia ambayo anaifanya alafu anaanza kuielezea. Yaani kuna dhambi ambayo mtu anaifanya alafu anaanza kuielezea au kuhadisia wenzake. Mungu anamchukia sana huyo mtu, na nitakwenda kukuhadisia na nitakuelezea namna gani Mungu anamchukia mtu wa design hiyo. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijakuelezea na kabla sijakuelezea jinsi gani Mungu anamchukia mtu huyo, kama ni mara yako ya kwanza, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado viko jikoni vinapikwa. Utakuwa wa kwanza na kuvipakua. Wewe mpenzi msikilizaji ambaye utakuwa wa kwanza kabisa kusubscribe channel yetu, na kwenda kukueleza jinsi gani ya mwanaume ambaye Mungu anamchukia sana. Hakika Mungu anamchukia sana. Nisikilize kwa makini mpenzi msikilizaji. Mwanaume ambaye anafanya tendo lake gizani, anazini na mwanamke gizani, alafu kesho anaanza kukaa na vijana wenzake au na wauni wenzake au na masela wenzake, anawahadisia kile kitendo alichokifanya na mwanamke au alichozini na mwanamke, anaanza kuwahadisia, yani anaona kama sifa kwamba nimezini na mwanamke fulani. Alo, mpenzi msikilizaji, Mungu anachukia sana mtu wa design hiyo. Mwanaume wa design hiyo Mungu atamhukumu na atamchoma moto siku ya Kiyama, kwa sababu Mungu amekuona kitendo unachokifanya hata ungejificha vipi, lakini bado haujaridhika na kile ambacho umekifanya, unaenda tena kuhadisia, yani kujifanya kwamba wewe ni mwamba, wewe ni jabar, wewe ni kila kitu, kwamba unahadisia ni ule ujinga ambao uliufanya, unahadisia wenzako. Mungu anakuchoma moto kwa hiyo kitendo. Mungu anachukia sana kitendo cha kuzini, alafu unaenda unahadisia wenzako. Mungu atakuhukumu na atakuchoma sana. Mwanaume unayenisikiliza, najua wanaume wengi ndio tabia zao, yaani kitendo cha kuzini nje au amezini na mwanamke, akikaa na rafiki yake au akakaa na marafiki zake, tayari anaanza kuwahadisia kwamba yule mwanamke jana nimefanya naye hivi na hivi hivi na hivi, mwanamke mwenyewe hana maajabu. Unavyojua tena stori za kijiweni. Mpenzi msikilizaji, mwanaume mwenye tabia hiyo, kama una hiyo tabia, muombe Mungu wako msamaha na uachane kabisa na tabia hiyo. Kama umefanya, tubu, umuombe Mungu wako, nyamaza kimya, Mungu atafikiria kukusamehe. Lakini sio unafanya kitendo peke yako gizani, alafu kesho unaanza kuhadisia kwa wanaume wenzako kwamba nimefanya na mtu fulani, ilikuwa hivi, ilikuwa vile. Halo, Mungu anachukia sana hicho kitendo. Kwa kuwa unafanya kitu alafu unahadisia kwamba unajiona wewe ndo kila kitu, yaani kwamba hauna jambo unalohofia wala kuogopa chochote, na ndio maana unafanya vitu kama hivyo. Tubia haraka sana, mwombe Mungu. Mwanaume mwenye design hiyo, mwenye tabia hizo. Na kitendo kingine ambacho Mungu anakichukia kwa mwanaume ni yule mwanaume ambaye anaacha familia yake, mke wake ndani ya nyumba, anaenda kuzini na mwanamke mwingine nje. Yaani siku ya Kiyama, mpenzi msikilizaji, utaonekana au utaonyeshwa ukiwa unaacha nyama nzuri alafu unaenda kula nyama iliyooza, yaani kinyume chake, yaani ule mwanamke wako uliomwacha ndani ukaenda kulala na mwanamke nje. Yaani siku ya umul kiyama utaonyeshwa wewe mwanaume uliofanya hivyo, utakuwa unaonyeshwa kuwa umeacha nyama ambaye safi iliyochinjwa sasa hivi, ukaenda kula nyama iliyooza, yaani inatoa wadudu kabisa hivi, wewe ndio unakula hivyo. Kama mwanaume una tabia hiyo, basi muombe Mola wako, tubu na mwambie akusamehe na uachane kabisa na hiyo tabia. Rizika na mke wako, ishi na mke wako kwa amani na kwa furaha, mpende yule, ndio mke wako. Kile kitu unachokiacha pale ndani ndio hicho hicho unachoenda kukuta nje. Hakuna tofauti ya aina yoyote, mpenzi msikilizaji. Tofauti ya mwanamke wa nje na mwanamke wa ndani, hakuna tofauti ya aina yoyote.
Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli zetu, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa ndo tumetoka kuvipakua. Hakika hautajutia bando lako. Kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana.